Umeona mkandarasi yuko huyu hapa mzee wetu, na amesema kwamba tarehe 16 Januari anatukabidhi ile eneo 17. Mimi niseme haina shida, sisi tarehe 20 tukabidhi, tumuongeze siku 3, asija akasema oh, mzee tukija hapa tarehe 20 hujamaliza, unakuwa unalala Lock Up, unakuja unamalizia mpaka zile siku zinaisha, na kila siku inayoongezeka tunakata hela yetu. Kwa sababu gani? Tumekulipa kwa wakati, mzigo upo, wewe hiki kifusi
Hata kwenye mkataba iko hivi.
Utakuwa unalala Lock Up. Sasa sio nzuri tena kulaza mtu mwenye hela Lock Up. Unalala Lock Up, unakuja unamalizia kazi yetu mpaka inaisha. Kama utaongeza miezi miwili, miezi miwili unalala Lock Up. Kwenye miradi ambayo Mheshimiwa Rais anataka maendeleo yafikie wananchi, hatuna mzaha. Na sisi pesa tumeshakulipa kwa wakati. Kifusi hapa sisi tunacho, mchanga tunao, kokoto tunazo, simenti ipo. Una sababu yoyote ya kusema matilio yanatoka mbali? Barabara ila Homboza limekwanguliwa, unapita kama vile uko kwenye rami, japo malori nayo tifua tifua kutoka kifusi hapa sio mbali. Kwa hiyo na kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanapiga kazi vizuri, na hata nikiangalia inaonekana hii ngoma umeanza siku mbili tatu, ulikuwa umepotea hapa, lakini hiyo tuachane nayo mbaya, uko site. Sisi hatutakuongeza hata siku moja ndani ya mkataba. Tarehe 20 tunaandaa mkutano wa sherehe ya kukabidhi eneo ya stendi ya soko. Nyuma kuna chemichemi, anzeni kulima bustani, mboga mboga. Sisi sio wa kununua mboga Dar es Salaam. Hapa chemichemi mnayo mwaka mzima, vijana mnacheza purutebo. Lima hapa mchicha, lima chainizi, lima vitunguu, unavuna unauzia hapa hapa. Sasa we kijana unashinda gengine unacheza purutebo, kanga yanguke ya mama uangalie mapaja, anakusaidia nini? Fanyeni kazi. Sifa ya mwanaume uwe na hela. Tuna kila sababu Kisarawe sisi kuwa lisha Dar es Salaam. We niambie, majani yote hayo chemichemi, unashindaje kulima bustani hapa? Soko liko hapa. Mwenyekiti wa mtaa huyu hapa, unaomba kwenye barua, mimi naomba nilime kwa muda niazimishiwe. Tatizo lenu mnapewa eneo, unalima miezi 6 unauza. Babu yangu alifariki hapa. Mnageuka kabisa. Kuweni waaminifu, na ndio maana watendaji wa serikali hawaamini tena. Anakuja na kabibi kako hivi, anakwambia hapa alibiji kwa babu yangu, bibi yangu, babu yangu hapa hapa. Ukimwangalia anasema babu yake na umri wake, unashangaa. Uaminifu ni kitu kizuri sana. Tulime bustani hapa. Ukiwaambia anakwambia yeye analima, yeye analima, mbona yeye anazunguka tuna gari ya serikali. Sasa ndio maana tuipeana, tushauriane, tukumbushane. Kama unataka tulime wote, basi niambie nije tulime wote bustani, kwani shida iko wapi? Mama ambao waliokuwepo hapa wanapewa kipaumbele, sio tena tumemaliza unachukua umechukua mtu wa Chanika, mtu wa Masaki anakuja hapa, tunaanza lawama. Baba mzuri ni yule anayechinja ng'ombe buchari nyumbani, wanakunywa damu, sio anakuja tu na rikoti nanuka damu, anasema mimi siku hizi nauza nyama. Ba mama hajai kula hata nyama. Tutakuwa tumetenda dhambi kubwa sana. Tuangalie wale wa hapa, kina mama wazawa wa hapa na wenyeji. Hata kama tunahamisha stendi, wale wa pale wanaomba, mnapa kipaumbele cha hapa. Baadaye hao wengine, na sasa hivi mngeanza kuorodhesha. Tukishakamilisha hapa, simu zinaanza, mimi ni fulani, mpe fulani. Hatufanyi kazi kwa simu, tunafanya kazi kwa kufuata utaratibu, sheria na kanuni. Na ndio maana hao wazee wamekaa hapa miaka yote, wamekuwa ni sehemu ya kulinda ili eneo. Tukiwawekea hapo, kwa mfano kwenye njia mwanzoni, vinyago vyao tunawatengenezea na bango vya aina mbalimbali, wanakaa wanatengeneza shughuli zao.